Dalali ambaye si mbabaishaji anakuletea mjengo mkali wapo, nyumba ya kisasa, dalali wa kujiamini wapo. Kwa thamani ya shilingi milioni 90 na kuletea nyumba yapo. Milioni 90 na kuletea nyumba yapo, nyumba kali kabisa, nyumba ya kisasa mda wangu. Hii hapa. Hii hapa kama unavyoiona mda wangu, akuletea nyumbani, mazingira ya nje, kisha baadaye tutakwenda zetu ndani. Naleta kwa thamani ya shilingi milioni 90 pesa za Tanzania. Kutoka barabarani ni mita 100 tu, mita 100 kutoka barabara ya lami. Tunakuwa ni mazingira ya huko nyuma na vile vile yalivyo. Yes, haya ndo mazingira yake hewani kama unavyoona mda wangu, mtaani mzuri kabisa, mtaa umetulia. Nyumba hii hapa hii inaleta kwa thamani ya shilingi milioni 90 kama unavyoona mda wangu. Tunakwenda ndani saa moja kwa moja ukapate kuiona. Kama unavyoona mazingira ndo hayo hapa. Yes, mazingira mazuri kabisa ni kama unavyoona mda wangu. Nyumba kali kabisa, nyumba ya kisasa, nyumba kutoka barabarani ni mita 100 tu unafika kuna nyumba. Yani kutoka stendi ni mita 100 tu. Mita 100 kutoka stendi kuja kuna nyumba. Nyumba hapa naingia sasa hapa. Hapa ni jikoni. Jiko kubwa kabisa ni kama linavyoonekana, bado kufunga makabati. Jiko kubwa kabisa mdau wangu. Bado kufunga makabati. Naona hapo jinsi palivyo. Hapa ni jikoni tu, yani hapa ni jikoni peke yake. Hapo ukipita tunakutana na nini? E bana, tunakutana na bonge la store. Bonge la store, store kubwa mno. Hii si ya kitoto. Hii yote ni store kama chumba. Kiachana na hapo store na jiko, unakuja hapo kuna mlango. Hii hapa ni dining, yani dining kuna mlango. Ukifika hapo dining hapo hiyo kama inavyoonekana. Kiachana na dining, hii hapa ni bonge la sitting room. Bonge la sitting room, mlango mingi. Bonge la sitting room dawa. Bonge la sitting room. Yani hapo sijafika vyumbani tu bana yedu. Ujenzi wa Kipemba, ujenzi wa Kipemba kabisa. Ujenzi wa Kipemba. Ona mandhari yalivyo mazuri hapa. Ujenzi wa Kipemba, mlango wa kutokea mbeleni pale mbele unakuja hapa sitting room. Napita hapa. Kuna kodo. Bana, hii hapa ni kabati. Kabati hapa. Kuna kabati. Kabati sijui wapokea nini hilo? Kabati moja kubwa sana, afu kuna bonge la ukumbi. Kodo moja kubwa sana, bana, ujenzi wa Kipemba. Kwa wale ndugu zangu wa Pemba, nyumba hapa. Haya, nakuja huko. Kuna chumba. Bonge la chumba hivi hapa, master. Makabati yake. Bana, ndugu zangu wa Pemba, jumba lenu hili hapa. Jumba lenu hili hapa, ndugu zangu wa Pemba, jumba lenu hili hapa hili. Msio mbali, jumba lenu hili hapa, ndugu zangu wa Pemba, ramani ya kwenu kabisa hii hapa. Public toilet na ni Matthew ni master. Master bonge la chumba, kutoka hapo kuna bonge la podo tena hili hapa. Ndio maana nasema ndugu zangu wa Pemba, hii hapa ni public toilet. Na choo kingine cha hapa public toilet. Aya, kazi kwenu sasa ndugu zangu wa Pemba, mnangoja nini? Pate nini jamani? Tumeangalia vyumba. Chumba ni kimoja, chumba chetu kingine cha hapa. Master nacho vile vile. Kama unavyoona. Chumba chetu hichi tuna master vile vile. Kama unavyoona mda wangu. Ukitoka hapo chumba cha pili hicho, tunakuja hapo ni kodo, tunapita tunakutana na chumba chetu cha tatu. Hichi hapa hichi. Chumba cha tatu mda wangu. Jumba kubwa, bonge la jumba. Kiachana na hapo tunakuja huku kuna nini tena? Chumba kingine. Hichi hapa hichi. Vyumba vinne. Vyumba vikubwa kabisa. Bwana, jumba kubwa na video kubwa vile vile. Si mchezo. Kutoka hapo tunatoka hapa.